Zaidi ya wanajeshi 2,000 wa Ukraini wamejeruhiwa kwa silaha za kemikali na pia zaidi ya wanajeshi 345 wameuawa katika saa 24 zilizokwisha kupita. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusu taarifa ya wanajeshi wa Ukraini takribani 2,000 kujeruhiwa kwa silaha za kemikali, lakini pia idadi kubwa ya wanajeshi takribani 345 kuuawa kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Nikianza na ripoti fupi ya huko mkoani Kursk nchini Urusi, ambako wizara ya ulinzi mjini Moscow imesema ya kuwa wanajeshi wa Ukraini wamepoteza zaidi ya wanajeshi 200 huku wanajeshi watatu wakijisalimisha katika eneo la mpakani la Kursk huko nchini Urusi katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Katika saa 24 zilizopita, hasara ya jeshi la Ukraini ilifikia zaidi ya wafanyakazi takriban 200. Tanki moja pia liliharibiwa, gari moja la kivita la Bradley ambalo limetengenezwa huko nchini Marekani, gari moja la kivita, magari saba, bunduki mbili za kivita, choka moja na kituo cha vita vya kielektroniki vya adui yani Ukraini. Pia wanajeshi takribani watatu wa Ukraini wamejisalimisha kwa vikosi vya Urusi saa 24 zilizokwisha kupita huko mkoani Kursk. Licha ya operesheni za Urusi huko mkoani Kursk, naye msemaji wa kundi la vita wa kuitwa Oleg Chekhov amesema muda mchache uliopita ya kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraini vimepoteza takribani wanajeshi 145 ndani ya saa 24 kutokana na hatua za vikosi vya kundi la vita la Russia Mashariki. Amesema kuwa vitengo vya mapigano ya mashariki viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui yani Ukraini kutokana na operesheni kali, huku pia vikisababisha uharibifu kwa askari na vifaa vya vitengo vya brigedi za mechanized, brigedi za ulinzi wa eneo na brigedi ya mashambulizi ya milima karibu na huko Novopol, Velikaya Novoselkaya pamoja na Storozeyevoye. Vitendo vya vikundi vitano vya wahandisi karibu na Naminoye, Dorozinyaki na Lugoviskoe vilivunja mashambulizi ya makundi ya adui, amesema Oleg Chekhov. Adui yani Ukraini amepoteza askari 145, gari la kivita la Max Pro na gari moja na vilevile mifumo ya usanifu ya Akatisia na Gvozdika katika saa 24 zilizopita. Chekhov amebainisha hayo muda mchache uliokwisha kupita, hivyo pia kufanya idadi ya wanajeshi takribani 345 wa Ukraini kuuawa kwa saa 24 zilizokwisha kupita, ikiwemo wanajeshi 200 waliouawa huko mkoani Kursk nchini Urusi. Na tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi huko nchini Ukraini, zaidi ya wanajeshi 2,000 wa Kiev wamelazwa hospitalini kwa sumu ya kemikali na watatu wamefariki. Kanali wa Ukraini wa kuitwa Artemi Vlasiuk amesema katika mkutano na waandishi wa habari juu ya taarifa hii. Amesema kuwa jumla matukio 4800 yanayohusisha silaha za kemikali ikiwa ni pamoja na gesi ya machozi na mawakala wa kemikali ambayo kwa kawaida hulenga kudhibiti ghasia yamerekodiwa dhidi ya vikosi vya Ukraini tangu vita vilipoanza, alisema Vlasiuk ambaye anahudumu katika kamandi ya kikosi cha msaada cha mionzi, kemikali na biolojia. Vikosi vya Urusi kwa makusudi huficha matumizi yao ya silaha kama hizo chini ya kifuniko cha mashambulizi makali ya mizinga, roketi na mabomu, na hivyo kufanya kuwa vigumu kufuatilia, kukusanya sampuli na kuchunguza ukiukaji huo kwa ajili ya mashtaka dhidi ya Moscow. Mwezi wa 10 pia Vlasiuk alisema ukosefu wa vifaa maalum umezuia kabisa uwezo wa jeshi la Ukraini kutambua aina mpya au mchanganyiko wa gesi na kuendeleza hatua madhubuti za ulinzi kwa wafanyakazi wa nchi hiyo. Aliongeza kuwa tangu uvamizi huo uanze, zaidi ya wanajeshi 2,000 wanaonyesha dalili za sumu ya kemikali, lakini pia wametibiwa katika vituo vya matibabu ya kijeshi na kiraia kwa viwango tofauti.
vya kuathiriwa na vitu vinavyojulikana na visivyojulikana. Kuhusu wanajeshi waliofariki kwa bahati mbaya, sasa kuna kesi tatu mbaya za wanajeshi waliouawa kutokana na tukio hilo. Kwa sasa nguvu ya matumizi ya mabomu ya machozi ya K-51 imepungua kwa kiasi fulani kutokana na hali ya hewa, kwani kushuka kwa joto kunapunguza ufanisi wao. Amebainisha kuwa matumizi ya mabomu ya machozi ya K-51 na vikosi vya Urusi yamepungua hivi karibuni kutokana na joto la baridi ambalo linapunguza ufanisi wa silaha hizo. Njia hizo haziruhusiwi kabisa kutumika Ukraini, ambako pia Kiev kama mtia saini mkataba wa silaha za kemikali na vikosi vyake vya silaha ambavyo vinalinda uhuru na mamlaka yake vinatii kikamilifu sheria za kimataifa na matakwa ya mkataba huo. Matamshi yake yamejiri baada ya shirika la kuzuia silaha za kemikali OPCW, shirika la Umoja Mataifa, kuthibitisha mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 ya kwamba mawakala wa kudhibiti ghasia wametumiwa kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine. Shirika la OPCW lilisema ya kwamba ndege zisizo na rubani za Urusi zimetuma maguruneti ya gesi kwenye matumbwi na mahandaki ya Ukraine na kuwalazimisha wanajeshi kuingia kwenye uwanja wa uwazi ambapo wanaachwa katika hatari ya kushambuliwa na ndege zisizo na rubani na mizinga. Pia kufuatia matukio mengi ya kivita huko nchini Ukraine, imeripotiwa ya kwamba Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron bado yeye anapanga kuwasihi na kuwashawishi zaidi viongozi wa Umoja wa Ulaya kutuma ujumbe wa kulinda amani nchini Ukraine endapo kutakuwa na usitishwaji wa mapigano na Urusi. Kikosi hicho kitakuwa na jukumu la kuangalia makubaliano ya kusitisha mapigano ikiwa mazungumzo ya amani kati ya Kiev na Moscow yatafanikiwa, ambako kwa mujibu wa chombo cha habari kinachofadhiliwa na serikali nchini Marekani kimesema ya kuwa kiongozi huyo kutoka nchini Ufaransa anapanga kujadili swala hilo katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya wiki ijayo. Wazo la kutuma askari wa kulinda amani wa nchi za Magharibi nchini Ukraine liliripotiwa kutolewa na rais mteule kutoka nchini Marekani Bwana Donald Trump katika mkutano wake wa Disemba 7 akiwa na kiongozi Zelensky na Macron huko mjini Paris, ambapo kulingana na ripoti ya awali ilisema ya kwamba Trump amekuwa akitayarisha mapendekezo ya suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo huo na anataka mataifa ya Ulaya kuchukua nafasi kubwa katika kufuatilia usitishaji vita hivyo. Wazo hilo baadaye pia lilijadiliwa na maafisa wa Uingereza pamoja na Ufaransa, ambako kulingana na ripoti ya vyombo vya habari imeeleza kwamba Macron ilisemekana kuliwasilisha kwa waziri mkuu wa Poland Bwana Donald Tusk wakati wa mkutano wao huko Warsaw mapema wiki hii, ambako pia Tusk alisema hakuna mipango kama hiyo kwa sasa kwa nchi ya Poland na Umoja wa Ulaya. Mazungumzo juu ya mada hiyo yanaripotiwa kuwa bado katika hatua ya awali na haijulikani ni nchi gani zinaweza kuhusika na ni wanajeshi wangapi wanaweza kuwasili huko nchini Ukraini, ambako maafisa kadhaa wa Umoja wa Ulaya wametahadharisha kwamba ni mapema sana kujadili kutumwa kwa walinzi wa amani katika hatua ya mzozo huo. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya wa kuitwa Kaja Kallas, yeye alisema siku Alhamisi wiki ya kwamba Urusi na Ukraini zinahitaji kwanza kukubaliana kusitisha mapigano ili misheni zozote za kulinda amani ziwezekane, ambako pia alibainisha kuwa itakuwa juu ya kila nchi ya Ulaya kuamua ikiwa itashiriki katika jitihada hizo. Vyanzo kadhaa vimesema ya kuwa swala hilo kwa sasa linaibuliwa ili kuweka msingi wa mazungumzo na Trump ili kuhakikisha uwepo wa Umoja wa Ulaya katika mazungumzo yanayowezekana ya amani kati ya Moscow na Kiev.